Mami amekuja pale akaniambia tumpatie ruhusa awe anahubiria watoto. Alikuja pale. So nimewambia mjue tunataka kuwapatia mhubiri kama mwezi hubiri. Ndio nadhani walikuwa wanamuonyesha tunaweza jihubiria. Nahubiria watoto hapa nikimaliza wakisimama hapa anahubiri. Nashukuru watoto, Sunday ni wewe, sawa? Haya wasichana haraka haraka tukanyage.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Karamoja na bado naendelea na masomo. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto kutoka Murang'a bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Nyamira na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado na masomo. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na shule. Asante mama.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kibera na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami mliotoka Kibe na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyanza Sehemu. Naendelea na masomo yangu. Niko na wimbo. Nimechaguliwa, nimechaguliwa, nimechaguliwa na Mungu wa amani. Amekuweka kwa ajili ya amani. Nimepigwa wivu kwa Mungu wa amani. Nimechaguliwa, nimechaguliwa, nimechaguliwa na Mungu wa amani. Amekuweka kwa ajili ya amani. Nimepigwa wivu kwa Mungu wa amani. Tuko na ingine. Ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata atachukua muda. Ninajua Yesu atatenda.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Mautuma na niko na kitabu. Isaya mlango wa 9 mstari wa 6 tunasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na itaitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Mfalme wa Amani.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Majirani kuna wimbo. Kule mami alinitoa, kule mami alinitoa, kule mami alinitoa, kule mami.
Na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mnyore kutoka Mkunzi na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas. Mimi ni mtoto wa mami Mdahu kutoka Iregi na bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Eunice Noi, mimi ni mtoto wa mami kutoka branch ya
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kisabela na Mary Method. Zaburi 108 inasema, niite nami nitakuitikia. Msaada mkuu tutatenda makuu, kwa maana atakaga Yesu wetu wote.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Nyeri na bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mchina bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Nyeri naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Msupa kutoka Mranda, digrii 1, diploma 1.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira. Mami amenisomesha, niko na degree 2, diploma 2.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu wa mami mahali amenitoa pamoja na familia yetu. Nashukuru pia mahali ametufikisha. Mimi ni mtoto wa mami, niko na degree 1, diploma 1, Mluya kutoka Mumias.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu wa mami kwa kunifikisha siku ya leo. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri, degree 1, diploma 1.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mnyore kutoka Mkunzi, bado naendelea na masomo.
Merry Christmas watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mwisuha kutoka Haega. Mami alinisomesha, niko na degree 1, diploma 1. Hatujalipa Mungu kitu kufika hii siku ya leo. Ukiweza jazwa, ukiweza imbia Mungu, mwambie asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami ametufikisha wakati kama wa leo. Tumekuja tujazwe na Mungu wa mami na Yesu azaliwe ndani yetu, si ndio watoto wa mami? Merry Christmas.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Mautuma. Bado naendelea na masomo na niko na kitabu. Mathayo mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 8. Nasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akawakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kama ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwa hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulizie sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari ili mimi nami niende nimsujudie. Bariki.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas. Mimi mtoto wa mami Mkamba kutoka Makueni na naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami.
Asifiwe tena. Mimi mtoto wa Mami Maragoli kutoka Naitiri, mami amenisomesha diploma 2, digrii 2. Kuna wimbo hapa ya kwaya huwa wanaimba hivi: haikuwa rahisi nifike hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi nifike leo, ni Mungu wa mami amenibeba.
Asifiwe tena. Merry Christmas watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri, mami amenisomesha, niko na digrii 2, diploma 2. Na niko na wimbo. Hakuna mwingine kama mami wa Kawangware. Hakuna mwingine kama mami wa Kawangware. Hakuna. Hapana.
Walinda, awape afya, tuvuke mwaka salama, si ndio? Shukrani yangu, kuna hii nguo ambayo mami alitupatia, hii iko na baba Mzaire na hii pia yangu. Kuna mahali tulikuwa tumeitiwa kazi, tulikuwa tuwe na mapolisi wengi sana, ilikuwa kazi ngumu. Mimi nikaona siwezi tegemea bunduki ya serikali, tegemea Mungu wa mami, ndio alituachia hii manguo yake na maombi yake na Mungu wake, si ndio? Kuenda kufanya kazi, mimi ndio nilikuwa nikuwe kama kiongozi wa vijana kwenda kazi. Kufika katikati, kuna mmoja wale nilikwenda kuwasaidia kazi akaniomba lift. Akaniambia hii wiki yenye mmekuja hapa manyumba zimechomwa, kumekuwa na mtafaruku, hii kazi hamfai kufanya. Lakini sisi tukaambiwa tuko na ulinzi kubwa. Sasa wakati kuelekea, huyo mmoja akatuambia penye mnaenda pale mbele, wale vijana ambao wanachukua kuna mishale ndio wenye wataki mfanye kazi. Mimi nikajaribu kukaa nyuma, na lazimishwa nisonge mbele sababu mimi ndio kiongozi. Lakini kwa maombi ya mami, kitu ambayo iliniokoa, kondoo zilitoka kwa msitu, kondoo 5 zikazuia gari yangu kusonga mbele. Hao wengine wakajifanya wajuaji wakaenda mbele, wakaenda mbele. Kuenda mbele walifika pale na lori mbili za polisi, ile mawe walipigwa sijaiona. Na kama Mungu wa mami angetuma kondoo, ningepona. Kwa hivyo Mungu wa mami aendelee ama asiendelee? Shukrani ya pili, tukaambiwa tupumzike wiki moja. Nilikuja Sunday kama nimechelewa na nguo kama na hii nguo. Nikaenda pale nikapata mvua imenyesha, nikaoga maji ya mabati ya mami. Kurudi Jumatatu tukaambiwa kumekuwa kuzuri. Na inafaa tuende ng'ambo ile ingi. Sababu mimi ndio kiongozi, nikaambiwa tena wewe enda. Wale na woga yao wakabaki nyuma, ati wataka kwenda kupigwa. Kwenda kumaliza kazi, naambia polisi turudi ama nini, wakasema huko hamwezi rudi, wenye walibaki nyuma wamepigwa mawe te. Mimi nikapitia njia ya reli nikato na mmeniona salama. Sio ni shukrani kubwa? Naombea Mungu wa mami azidi kuwalinda, mzidi kubarikiwa na tuvuke mwaka salama. Merry Christmas.
Alikupitisha kwa makondoo na wewe pia Mungu wa mamia akupitishe kwa kila njia.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Watoto wa mami, hapa nimesimama niko na furaha furaha. Mungu wa mami hawezi kutuacha watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Adui wa David na Moses washindwe. Adui wa Yerusalemu washindwe. Adui wa wale watoto wengine wadogo, adui washindwe. Nashukuru Mungu wa mami wa miujiza. Watoto wa mami. Watoto wa mami. Mimi nimepitia kwa makubwa watoto wa mami, challenges aina mingi. Naitwa wazimu, naitwa mjinga. Haki watoto wa mami, naitwa mchawi. Mambo mabaya yote naitwa. Naye Mungu wa mami, kumbe ukitukana ndio anakuwekea tik tik. Mungu wa mami wa miujiza si wa kuchezewa. Na kila mtu hapa alileta na shida yake, na tuheshimiane. Ukisijaribu kutusi mwingine. Una kipawa kama mami, ati yako hivi yako. Aha, Mungu wa mami yako na kiboko iko na baraka siku. Na ukiingia kwa ile gate ujue imebarikiwa. Mtoto wa mami aliohubiri hapa akasema kila mmoja wetu ajue atabarikiwa na tutapata baraka. Mami hajaenda, tuko na mami, watoto wa mami. Hapa tu tuko na mami na tumuoni na anafanya. Mami tuko na mami. Asante Mungu wa mami kwa tuletea mami. Mungu wa mami ulinda mami na tuko na imani tuko na mami. Asante Mungu wa mami kwa kunilinda tangu utotoni mpaka ukanifikisha siku ya leo. Mungu wa mami asante.
Amen.
Mungu ni wa maajabu sana. Amenitendea miujiza watoto wa mami, nitawaambia. Na tuimbe wimbo moja. Katika shida, katika raha, tuombe Mungu, tuombe Mungu. Leo ni yake, kesho ni yako. Shike Nitawaambia tu watoto wa mami. Na Mungu wa mami, yote mimi nilinena na mami imetokeleze, yote imetokea. Ya mama yangu nilinena na mami imetokea yote. Mimi nashangaa naona maajabu. Imetokea yote ile nilikuwa nanena na mami. Mungu wa mami anaangalia roho ya mtu. Watoto wa mami barikiwe sana. Mtoto wa mami kuja nikuonyeshe sasa kwa hapa. Asante Mungu wa mami na mama. Mungu wa mami ulinde mami. Na tuko na mami hapa watoto wa mami kama mkijua. Na watoto wa mami mkiangalia hii title deeds pia nyinyi mtabarikiwa. Muamini. Hii ni miujiza ya Mungu wa mami. Hii ni miujiza hii. Umeona maajabu mimi. Sote ni sita. Ukiwa na imani Yerusalemu, tuwe na imani watoto wa mami, tupeane heshima. Hatutakosa baraka. Baraka Mungu wa mami akimwaga, angalia uzee, miaka, angalia sura. Watoto wa mami niko na imani mtabarikiwa.
Hizi title deeds 6. Zote ni ya jina moja na ni yake yote. Title deed. Mungu wa mami amefanya ka.
Watoto ni Mungu wa mami kutenda miujiza. Nikiwa kadogo hivyo, nikiwa kama mzee hivyo, na matusi nimepitia kwa challenges ngumu sana wa mami.
Asante sana mtoto wa mami.
Nashukuru Mungu wa mami. Asante watoto wa mami, mbarikiwe.
Amen.
Na vile na Mungu wa mami pia alinde mtoto wetu Mzaire. Mungu wa mami akuongezee neema, akulinde uendelee na kutuhubiria. Mbarikiwe sana watoto wa mami.
Amen.
Na tupendane, sisi ni watoto wa mami.
Zidi kubarikiwa, Mungu wa mami azidi kufanya kazi. Amen.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Merry Christmas. Mi nashukuru Mungu wa mami amenilinda tangu mwaka ianze mpaka saa hii. Nilikuwa nimeenda course na nimemaliza salama, na ni shukrani kubwa sana kwa Mungu wa mami. Na nashukuru kukuwa na nyinyi leo. Nafurahi kuwa mnaendelea kuendeleza injili ya mami na ni furaha kubwa sana. Merry Christmas.
Karibu nyumbani mtoto wetu.
Bwana asifiwe watoto mami. Asifiwe tena. Merry Christmas. Nafurahi sana Mungu wa mami ametuongoza na mami kutoka mwaka ianze mpaka saa hii tumefika siku ya Christmas. Ni shukrani kubwa, ametulinda sisi wote. Adui wa Yerusalemu washindwe, adui wa washiriki washindwe, adui wa David na Mose washindwe, wakufuatafuata watoto wa mami washindwe. Nashukuru Mungu wa mami amenilinda tangu mami alikuwa anang'ang'ana na mimi, nina shukrani kubwa. Nashukuru niko salama, alikuwa ananipigania. Ni hayo tu watoto wa mami.
Asante sana mtoto wa mami. Mmesikia tuwe na umoja na upendo.
Merry Christmas and a Happy New Year. Watoto wa mami, nimeshukuru nilikuwa mgonjwa na lakini niliona maajabu. Watoto wa mami walikuja kuniona, nikaona kama mami ameshuka. Watoto wa mami, nilikuwa mbaya, nilikuwa mgonjwa mbaya, lakini vile walikuja nikaona tu mami wetu amekuja. Watoto wa mami wale wanatafuta kanisa ya Yerusalemu wapate kushindwa. Wale wanatafuta watoto wa mami wapate kushindwa. Wale wanatafuta Selina Masa washindwe. Wale wanatafuta kanisa yetu washindwe. Watoto wa mami, nilienda nyumbani, kutoka nyumbani nikakuja. Mami alikuanga hapa, namuuliza mami, nataka kwenda nyumbani. Mami anaweka macho nyuma, ananiambia unataka kwenda kabisa? Namwambia mami, hapana, ninataka tu kuenda kutembea. Nilifikiria nikasema, mami wetu kama angekuwa, ningemuomba ruhusa, angeniambiako kitu. Watoto wa mami, nilienda nyumbani, kutoka tu nyumbani nikagonjeka. Nilikuwa mgonjwa, nimemisi hii kanisa Jumapili tatu. Nikasema Mungu wa mami, watoto wa mami wamekuja, wamenipatia dawa.
Walinunulia dawa nikafurahia. Watoto wa mami wale walikuja kuniona. Mungu amulinde na muzidi kuwa na hiyo roho. Muzidi kuwa na hiyo roho. Mkisikia mwingine amegonjeka, watoto wa mami mnakimbia mnamuona. Mkisikia kwenye shida iko mnakimbilia. Na hii kanisa watoto wa mami muendelee. Huko nyumbani nilienda wenye mnaniona hivi nimevaa. Unajua watoto wa mami wenye tunavaa hii ni bunduki kubwa. Ni bunduki kubwa kubwa kubwa. Ukipita mahali unasikia tu hii kanisa bado inaendelea. Huyu ni mtoto wa mami. Mtoto wa mami asifiwe. Nilikuwa nasema Chavakali kwa Shinyalu kwa, nikasema hata watoto wa mami barikiwa na ni hiyo tu.
Amen. Asante sana mtoto wa mami. Mungu akubariki na magonjwa ishi.
Merry Christmas watoto wa mami. Mi narudishia Mungu wa mami shukrani, aliniokoa kwa ajali. So nilikuwa naenda kazini wiki jana. Gari lile nilikuwa nimepanda, nilikuwa nimeketi nyuma. Sasa kupanda kuna kuwaga na mlima. Kupanda ile mlima, gari ilifika, breki ikakataa, ikaanza kurudi na nyuma. So juu of course tu watu huwa wana panic. Sa kusimama, mi nilisimama nikaangalia nyuma penye tunaenda, nikasema Mungu wa mami utuokoe, na kama ni siku ni sawa. So gari iliendelea ikiendelea, ilitoka ni kama kutoka kwa gate hadi penye lile gari lingine liko. So kufika hapo gari ikatokea, venye nilisema Mungu wa mami, gari ingine ilitoka kutoka nyuma, Benz ikakuja kama ikatushikilia. Tuligonga, sasa hiyo ndo iliharibika na sisi tukatoka tukiwa salama. Kwa hivyo Mungu wa mami bado yuko, Mungu wa mami anasikia. Tuzidi kumuomba.
Asante sana mtoto wa mami. Nasikia gari ilitokea ikawaokoa yule aliokolewa na makondoo. Amen.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Happy Christmas. Nashukuru Mungu wa mami kutulinda na kutufikisha siku ya leo sisi wote. Nafurahi kuwaona watoto wa mami mmeketi kwa wingi, na ninasema tu tuendelee hivyo na tuendelee kushikana bila kuachana. Kitu cha kwanza ningependa kuwashukuru vile mlimwagika nyumbani kwangu kwa wingi wakati wa makumbusho ya mzee, mkanisaidia nikaimaliza salama, na washukuru sana. Cha pili, nilikuwa na last born wangu, alikuwa ameingia university mwaka fulani hapo na akakataa kusoma, akakataa kabisa na akakaa nyumbani. Alikuwa na challenge tu baba yake hivi hivi, akimficha, akimpatia fees kalipe, anaenda mwenyewe anapeleka kula, anajua. Sasa ikafika wakati saa ile niliambia baba yake, huyu mtoto haendangi shule, chunguza mambo yake. Tukaamua kutoka kwenda kuchunguza vile anafanya shule. Nikaambia profesa, weka gari mafuta, muvae tuondoke twende vile huyu kijana wenu anaendanga shule akifanya, juu kila siku nasemanga na hamnisikii. Profesa tuliweka gari mafuta, tukamwambia yeye ndiye alikuwa amejua kuendesha wakati huo, tukamwambia endesha, sisi twende mahali tunataka utufikishe. Kijana saa ile alisikia hivyo na ananijuanga, akasense danger. Kusense danger, ilifika asubuhi, tukaweka gari mafuta, tukatoka, tukamwambia achukue barabara ya kwenda Thika Road juu alikuanga JKUAT. Tuchukue hiyo barabara ndio tumuonyeshe kule tunaenda. Kijana akasense danger. Kufika pale Allsops, kijana aliingiza gari kwa petrol, akakataa kuendelea na safari, akasema simameni tu hapa nyinyi kama wazazi wangu niwaongeleshe, kuna mambo nataka kuwaongelesha. Kijana kufika hapo alisimamisha gari, tukasikiza atuongeleshe. Kutuongelesha alianza kutuomba msamaha, kweli haendangi shule na tumsamee. Kutokea hapo kweli ikajulikana haendangi shule na akakaa nyumbani mwaka mzima, mwaka hiyo yote, na alikuwa anaendelea kumaliza. Baba yake Wakaenda shule wakafika kuconfirm, wakapata kweli alienda tu semester moja peke yake ila alijoin akiingia. Na semester hizi zingine zote anapewanga fees, haendangi kulipa. Anapelekanga kule mwenyewe anajua. Nilichoka nikakuja hapa nikaambia mami, mami nimepata majaribio kubwa kwa huyu mtoto na ananisumbua sana. Mami aliniambia ni nani baba, Jogoo baba yangu? Nikasema eh. Alikuwa mtu mtukutu, lakini mtoto wa mami, amini huyu mtoto anaenda kumaliza shule na atamaliza. Mimi baba yake tu huyo mwaka kumaliza, kufikia mwaka inaanza baba akaaga. Kuzika baba kumaliza, tukarudi tukaongea na yeye, tukamwambia, akakubali atawachana na mambo mbaya ile anakonayo, atarudi shule. Alirudi shule kweli Septemba wakijoin, na amesoma, amemaliza. Hii graduation ilikuwa ya yenye ilikuwa inafanywa juzi. Nilikuja sababu ya mambo yake, alikuwa na graduate as a veterinary doctor. Nashukuru sana Mungu wa mami, ndio aliniambia itatimika na imetimika, kijana amemaliza. Na alikataa kukuja kanisa kutokea miaka hiyo yote, lakini Mungu wa mami alisema atakuja Kawangware na atakuwa hapa. Nashukuru, naomba tu vile mami alisema siku moja ifike aingie, akuwe hapa na akuwe mmoja wetu.
Ataingia mtoto wa mami, atafika.
Nashukuru sana mami yuko na mami anaendelea, anatulinda kila pahali. Nimepitia kwa mengi, lakini hakuna ile inaweza kunifika iniumize. Mungu wa mami napatanga tu ameweka fence na ninapita kwa amani. Nashukuru sana na Mungu wa mami aendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Merry Christmas. Nashukuru Mwenyezi Mungu ana upendo mwingi na Mungu anatupenda sisi watoto wa mami. Mungu anatujali. Mami ameenda kuwa balozi wetu. Mami anatutetea kwa kila jambo. Mimi nilikuwa kwa nyumba, watoto wangu wote wawili wagonjwa. Huyu bosi mgonjwa, ule kijana mgonjwa amekuwa wazimu. Mimi peke yangu, mzee anaenda kazi ananiwacha kwa nyumba. Ujue watoto wawili wote ni wagonjwa. Bosi hawezi tembea, bosi anaanguka, bosi hakuli. Huyu mwingine naye amekuwa wazimu, anatoa nguo. Lakini niliita tu mami. Mungu wa mami ulisema hautaniacha. Mahali popote nitaenda nitakuwa pamoja na wewe. Kwa nini shetani afanye neno lako lianguke? Simama imara ili wale watu wajue Yesu uko. Na Yesu unaweza. Hakika Mungu yuko. Hakika mami yuko. Mami alisikia maombi. Mami alikuja. Mtoto akasema nimeona mami amekuja. Amesema hizo madawa unanipea tupa. Nikatupa. Walikuwa wamempima wamesema ni typhoid na infection. Nikatupa hizo dawa. Mtoto alitoka jasho. Mtoto aliamuka akaanza kutembea. Mtoto aliamuka akaanza kukula. Saa hii ndio huyu tunakuja naye kanisani. Kwa kuwa mami amefanya makuu. Mami ameokoa wachawi. Mami ameokoa malaya. Mami ameokoa majambazi. Kama ule mtoto wangu alikuwa jambazi, ndio huyu aliokoka, aliwacha. Kwa nini msishike Mungu wa mami? Mungu wa mami ni mkubwa. Mungu wa mami ni mkubwa, na mbinguni kuna mazuri kwa wale watashika neno la Mungu wa mami, wataona furaha. Mami ametuma malaika ndio wanasimama hapa sasa hivi, nasema Mungu wa mami anapona. Mungu wa mami diguli zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitarudi nyuma, nilitoka kwa wachawi, kwa wachawi, nyuma kwa waganga. Mighty.
Nimepatiwa sasa. Sasa nimeambiwa ningojee baada ya siku kadhaa nitakuja nayo. Na ninajua Mungu wa mami yule ameponya hawa. Mungu wa mami ameponya wazimu. Mungu wa mami ameaibisha wanyoka. Labda walikuwa nafikiria nitarudi kule nyuma. Na mimi siwezi rudi nyuma kwa sababu mami ni nyota. Mami ni taa. Mami ni mwangaza. Mami alitumwa. Mami, Bwana Yesu asifiwe.
Shukrani zitazidi hapa kuwa nyingi sana. Nyingi sana. Unasikia mama anasema sasa yako na nani na nani. Alikuwa anaomba madogo lakini amefanyiwa makuu ile hakutarajii. Kwa maombi ya nani? Ya Mungu wa mami. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Ni furaha kuu ati Yesu amezaliwa siku ya leo. Amezaliwa ndani yako. Mimi amezaliwa ndani yangu. Na nina furaha kwa sababu niko hai, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wa mami. Ametulinda, ametufikisha hapa. Ni wengi walitarajia hatutafika hii Disemba. Ni wengi walitarajia hatutaona hii 25 kuzaliwa kwa Yesu. Lakini kwa uwezo wa Mungu wa mami tuko hai. Tuko hai na tuko wazima. Watoto wa mami, Sunday hatukuwa na nyinyi. Na hata sikuweza kusema ati nina kasafari naenda, na kalikuwa kagumu. Nilikuwa tunaita Mungu wa mami, Mungu wa mami asaidie asije akanihaibisha. Sema kweli, Jumamosi nilikuwa pahali nimeenda na Mungu wa mami hakunihaibisha. Watu walifurahi, watu walifurahi, walishangilia mpaka nikasema ni Mungu wa mami, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wa mami alituzingira tukarudi salama salimeni. Wale walikuwa wanarudi walifika Monday. Kutoka Jumapili walifika Monday na wamefika salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote ametenda. Tuvuke mwaka vile mami alikuwa nafuu. Tuende vile lienda, tuende. Tuende vile lienda, tuende.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Merry Christmas. Merry Christmas. Haya, mimi na kwanza narudishia Mungu wa mami shukurani. Ametulinda kutoka Januari mpaka tumefika Disemba tena tumeonana. Si ni ukweli? Hii ni mwaka ingine ya pili bila mami. Si ni ukweli? Haitabaki ikituuma na hatutamwacha. Shukrani ya kwanza nitasema kwanza sikuwa na hesabu ya Christmas. Mami anakuambianga ujuangi bahati itatoka wapi. Nilikuwa kazini on Monday, kukakuwa na event fulani ilikuwa imekuja hapo kazini. Kwenda hiyo event kweli walikuwa wanaimba tu, pia mimi nikaenda nikacheza. Nikacheza nikafurahia, wakachukua video. Sasa sikujua nini itakuja kutokea. Sasa jana nilikuwa off na sikuwa na hesabu ya Christmas. Jana nilikuwa off, nilipigiwa tu simu nikaambiwa kuja Westlands. Si nikaenda Westlands nikasema wacha nikaangalie nijue ni nini inaendelea juu sikuwa kazi. Kufika Westlands kweli watoto wa mami nilipata nimepangiwa shopping, nimepatiwa voucher na nikaambiwa ile video ulicheza tutakuita tena siku ingine kwa event ingine. Tutaorganize na kampuni yako tukuite ukuje utuchezee. Tumefurahia sana. Nashukuru sana. Shukrani ya pili, nakumbuka kuna mwaka mami alikuwa amenipeleka ng'ambo na nilirudi juu nilikuwa na hitilafu za kiafya. Tena jana nikiwa nyumbani nilipigiwa simu nikaambiwa nijipange. So kwa hivyo next year probably God willing tena nitakuwa nikirudi. So naombea tu muniweke kwa maombi, Na njia zifunguke, process iende venye inafaa. Asante Mungu wa Mungu wa mami awalinde.
Mtoto wa mami, nakumbuka ulikuja pale juu usiku mami akikwambia akisema kwa huku sema ni mami unaenda ukaona mami usiku pale.
Hiyo wakati nilikuwa nimerudi, tukapatana na mami pale juu. Kweli aliniita akaniuliza, boy, umerudi, shida ilikuwa nini? Kweli nikamwambia nilikuwa na shida ya kifua, na wale walijaribu kunitibu wakapata hiyo kifua inabidi nirudi huku ndo anitibu, ndo sasa tena nirudi. So nilienda nikapimwa, mami akaniambia nilikuwa na pesa, mami akaniongezea pesa zingine, akanituma kwa daktari ule mwenye anajua. Kweli nikaenda hospitali nikatibiwa na nikapona. So nimekuwa tu nikifanya vipimo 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 hivyo, na nashukuru sasa niko sawa.
Amen.
Nashukuru Mungu niko mzima. Ni hayo tu, na Mungu wa mamia walinde.
Amen.
Simkuwe na Christmas njema na mwaka mpya wa fanaka.
Hata hiyo.
Sawa sawa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas. Yangu ni shukurani kwa maombi ya mami na kwa uwepo wake kutulinda tangu mwaka ilipoanza mpaka wakati huu. Hakika mwaka imekuwa na challenges mingi, lakini tukiwa na Mungu wa mami ametulinda mpaka tunaonana wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo ni siku ya Christmas, nashukuru sana wote ambao mmefika na Mungu aendelee kutupigania. Mbarikiwe sana.
Amen. Nashukuru kwa hiyo shukurani. Naona leo watu watakula Christmas. Naona Kivirungi anafurahi akitoa. Watu leo watakula Christmas.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena watoto wa mami. Merry Christmas. Geukia mwenzako, mwambie Merry Christmas. Mwambie Merry Christmas. Mwambie mami anaitwa Mary. Si mami anaitwa Mary? Si anaitwa Mary? Wazee mko na mwenye anaitwa Mary? Mzee mwenye anaitwa Mary? Aya wazee, hamna mwenye anaitwa Mary? Na mtoto mwenye anaitwa Mary kwa nyumba yako wako? Mko nao? Snyder, Vero, Merry Christmas watoto wa mami. Shangilia Yesu amezaliwa. Shangilia Yesu amezaliwa. Simama kidogo, simama, simama. Shangilia Yesu amezaliwa. Makono, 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 makono.
Kama umekasirika, sotoeta. Mwambie sotoeta. Au hutaki kuzaa? Nani mwenye hataki biashara yake isizae? Nani mwenye hataki nyumba yake isiendelee? Iendelee au isiendelee? Yerusalemu izae au isizae? Yesu azaliwe asizaliwe? Pigia Bwana Yesu makofi. Na leo fungua kitabu cha Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 hadi 11.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kwa maana tutaweza kusoma. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwana kifungua mimba.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Maria, alikuwa amekaa huko, siku zake zikatimia za kufanya nini? Za kumzaa kifungua mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anaangalia simu, mwambie wacha kwanza. Mwambie leo lazima uzae. Na lazima azae baraka. Na apende asipende anapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto wa mami, huyu ni Maria, alikuwa hajawahi zaa. Ilikuwa ni kifungua mimba. Ni mara yake ya kwanza sasa anapata kifungua mimba. Kuna wenzetu hapo watoto wa mami hatujawahi pata shamba. Ni kweli au si kweli? Kuna wenzetu hapa bado mko tasa. Kuna wengine hapa hamjaiongezewa cheo, lakini leo kuna kifungua mimba. Hiyo kifungua mimba ikifika kwako, ambaye ni Yesu Kristo, unapata hiyo shamba.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakati Yesu anakuja, wakati Maria anajifungua Yesu, Yesu akuje moyoni mwako, hakuna chenye utakosa. Wakati Maria alipata Yesu, alimuita kifungua mimba. Hata wewe shamba yako mtoto wa mami, leo hii utatoka bure, lazima upate shamba. Kuna wengine wako wagonjwa hapa, lakini kuna kifungua mimba. Kifungua mimba yako inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa ni uponyaji. Inaweza kuwa leo umekuja uponyaji Yerusalemu. Kupitia madhabahu uende ukapone.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wewe mwenye kuwa mgonjwa hospitalini, mtoto wangu usikufe moyo. Wakati Yesu anazaliwa, Yesu akae kwa magonjwa. Wakati Yesu anazaliwa, Yesu akae kwa kukosa kazi. Wakati Yesu anazaliwa, Yesu akae penye kuna madeni. Yesu akiingia, madeni inaondoka. Yesu akiingia, uchawi inaondoka. Yesu akiingia, baraka unapata. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Punga mkono wako juu, jina la Yesu lipewe sifa.
Akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu, Maria hakupata nafasi katika nyumba ya nini? Nyumba ya wageni. Yaani Yesu anaenda kuzaliwa pale kwenye zizi la ng'ombe. Kwa sababu gani Yesu anazaliwa pale kwenye zizi la ng'ombe? Kuna wengine nyinyi mnanuka. Kuna wengine nyinyi ni wachafu. Kuna wengine mmejaa magonjwa. Kuna wengine mmejaa visirani. Lakini wakati Yesu anazaliwa pale kwa uchafu, alizaliwa pale ili kuweza kusafisha mahali pale. Yesu anakuja siku ya leo kukusafisha. Mungu anasafisha nyumba yako. Mungu anasafisha watoto wako. Mungu anasafisha kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwa wageni hakukuwa na nafasi. Ni makanisa ngapi mmepita huko nje ziko na viti? Si ziko na viti? Wanapanguziwa kwanza ndio wafanye nini? Wakae. Na wewe ukienda huko nje unatoshanga kweli? Mama mimi unatoshanga kweli huko nje?
Siwezi nikatosea na sijawahi.
Yerusalemu lazima tuzae Yesu Kristo siku ya leo.
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kundi kile kulikuwa na wachungaji. Wachungaji wanachunga watoto wa mami, kondoo usiku mchana. Mwaka nenda, mwaka rudi, bado wanazidi kuchunga. Inawezekana wale wachungaji walikuwa ni wewe mtoto wa mami. Inawezekana wale wachungaji ilikuwa ni wewe mtoto wa mami. Inawezekana watoto wako Ndio wewe unazidi kuwachunga. Manake inawezekana kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 4 ulitafuta kazi ukakosa. Tafuta hiyo shamba ukakosa. Mwezi wa 5 hadi mwezi wa 8 umejaribu yako yote kufanya biashara, bado inaenda chini chini. Ikafika mwezi wa 9 wa 11 magonjwa yakakuweka chini. Kuna mtoto mwenyewe amesema hapa kuna washirika walienda kumtembelea. Si mmemwona? Anasema alienda nyumbani akiwa vizuri, lakini magonjwa yakafanya nini? Kamuingilia. Nikakwambia kila mwezi iko na sauti yake. Disemba iko na sauti yake, Januari iko na sauti yake, lakini sisi sauti yetu ya Disemba hii tunasema lazima tumalize mwaka salama.
Amen.
Wale wachungaji walizidi kuchunga, lakini hawako wametokewa na malaika. Wewe mtoto wa mami umengojea, lakini leo hii mtoto wa mami umengojea kuanzia Januari, umengojea kuanzia Januari, imefika mwezi wa 4 hujapata matokeo. Umebeba mimba yako mtoto wa mami inakuuma, umekataliwa, unatukanwa, familia ikutaki, lakini siku ya leo Yesu ndiye anazaliwa ndani mwako. Lakini siku ya leo Yesu anazaliwa kwa watoto wako. Siku ya leo Yesu anazaliwa Yerusalemu.
Amen. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia hawa wachungaji walikuwa wamekaa, malaika wako wametokea kwa hiyo muda wote. Mtoto wa mami, leo hii amini, unapotoka hapa, kama hii mwaka ulikosa kazi, kubali leo malaika wa Yerusalemu, malaika wa Mungu wa mami akupatie kazi next year.
Amen.
Wewe mwenye umekosa ndoa, kubali leo Mungu wa mami akutembelee ili upese ndoa.
Amen.
Toka hapa leo mtoto wa mami, ukijua kama huna shamba, leo malaika anakutembelea. Leo malaika anakutembelea. Mungu wa mami anakutembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika anakuja. Usikufe moyo. Mungu mami alituambia hata ichukue muda gani, itatimia. Hata ichukue muda gani, ninajua Yesu atatenda. Haleluya. Haleluya. Makono, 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 makono. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia walingoja hiyo muda wote, lakini malaika hakuwa ametokea. Lakini wakati ilifika, wakati kama siku ya leo, malaika aliweza kuwatokea. Leo hii ukitoka hapa mtoto wa mami, wacha malaika Mungu wa mami akufuate kwa nyumba yako. Ukitoka hapa mtoto wa mami, baraka za Mungu wa mami zikufuate. Umalize mwaka salama. Uanze mwaka salama. Wale malaika waliwaambia usiogope. Mtoto wa mami, nimekuja kukuambia siku ya leo, Yesu akizaliwa, hata kama uko na magonjwa unafikiri nataka kukuweka chini, wacha kuogopa. Ita Yesu Kristo, ita Mungu wa mami. Yesu akifika, magonjwa inaondoka. Yesu akifika, kisirani inaondoka.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema.
Bwana Yesu asifiwe. Malaika alileta habari njema. Kuna wengine hamna Christmas leo, lakini Mungu wa mami najua enda kufanya jambo katika maisha yako. Ukitoka hapo uende upatane na Christmas. Madaktari wanaambianga mtu hapa hivi kwa tumbo lazima upasuliwe. Mwingine anakuambia hii kansa imefika stage 4. Haitawezekana, haitawezekana. Anakuua moyo. Lakini kunaye Mungu wa mami anatenda jambo. Kunaye Mungu wa mami tunaita ni Mungu wa miungu. Ni Mungu asiyeshindwa. Hata waambiwe habari mbaya mtoto wa mami, hata waambiwe habari tunaenda kukufa, kwa Mungu wa mami hakuna kukufa, kwa Mungu wa mami unaishi. Hata waambiwe mtoto wa mami utafungwa jela miaka 10, kwa Mungu wa mami anaweza kutoa na siku moja. Haijalishi Mtoto wa mimi umekuja kwa unatembea. Haijalishi umelala njaa, haijalishi mtoto wa mimi familia imekukataa, lakini penye kuna Mungu wa mami wa Yerusalemu ndio familia yako, mami ndio mama yako. Jua Mungu wa mami anakupenda.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa Yerusalemu. Yesu amezaliwa Yerusalemu. Sasa mtoto wa mami nimekuja kuambia, kama hujabeba Yesu Kristo kwa moyo wako, ni shauri yako. Najua kama uko na magonjwa, Yesu hawezi kaa kwenye kuna magonjwa. Magonjwa na Yesu ni maji na mafuta. Piga Bwana Yesu makofi. Hata kama watasema hii mwaka utamaliza, Yesu naye anaipindua, anatumanisha malaika wanakuletea habari njema, hii mwaka utamaliza salama salama. Walisema eti utavuka mwaka, lakini Yesu ninaye, amenilinda ninaye.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko salama?
Salama.
Ambia mtu niko salama Yerusalemu.
Niko salama Yerusalemu.
Nimeona mtoto wa Ami hapa. Mtoto wa Ami Masai, Wangong Lolua. Kuja kidogo. Kuja mtoto wa Ami. Unajua kuna wengine hawajui kama ni mtoto wa Ami Masai. Songa mtoto wa Ami Masai yule mwingine. Kuja wa Ami. Kuja kuja. Leo ni siku ya Wamasai peke yake. Kama unataka kushikwa na wivu ni shauri ya? Ni shauri ya? Songa pale mbele, songa pale nyuma watoto wa Ami. Najua Mungu wa Ami amewatoa mbali. Simfanye alafu ndio mruke vile Ami aliwaonesha. Si lazima wimbo. Mimi nataka kwanza waruke kwanza kidogo. Kuna kitu nataka kusema. Wapigeni makofi watoto wa Ami. Hata wewe leo mtoto wa Ami ukitoka hapa, uende uruke magonjwa, uende uruke kifo, uende uruke kisirani. Kisirani iweze kuondoa. Hata makaburi tutazivuka na tutaruka. Hawajaruka bure. Ningependa mtoto shukurani kwa ufupi.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Kwangu leo nashukuru kabisa kwa kufika siku hii ya leo. Maana yake hata na mimi hii mwaka ilinipeleka. Bwana asifiwe. Na si mwaka tu, ilizunguka ilizunguka, hii mwaka ikataka kabisa kunimaliza, lakini Mungu wa mami yuko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu wa mami kwa siku hii ya leo tumefika. Mungu awabariki. Tuwe na upendo wa watoto wa mami, tukijua ya kwamba mami alizaa kila kabila mahali hapa. Bwana asifiwe. Tuwe na upendo, tupendane kabisa. Yaani ujichukulie mimi ni wewe na mimi nijichukulie wewe, wewe ni mimi. Bwana asifiwe. Tutafika wa mami, tutafika na tutashinda wa mami, lakini tukifungulia shetani mlango atatufuruga. Bwana asifiwe. Shetani ashindwe, mapepo riswa, kutugawanyisha riswa, wakuingilia Yerusalemu riswa, wakutufarakanisha Yerusalemu riswa. Shetani ashindwe. Mungu wa mami awabariki.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi kwanza nashukuru. Isipokuwa ni maombi ya mami singezaliwa. Mami alinitoa hapa pale kwa Ndarama na akanipeleka kazi. Ndio maana mnionagi. Lakini nikipata nafasi nakuja.
Wako sawa mami?
Bado anaendelea tu kupata nafuu polepole, manake hii shida ilitokeanga kila wakati alikuwa anapewa watoto wakikufanga mara tatu, na Mungu ni mzuri, manake hata vile tuko wakati watoto wa mami Sinaida, watu wengi wanamuelewa Sinaida, aliponeanga hapa kiwete. Sasa hivi karibuni mwezi wa 10 tarehe 10 alienda emergency, alikuwa naenda kujifungua mtoto na ikawa leba ikarudi ikamsumbua. Hivi tena mwezi wa 11 akarudishwa hospitali tena kufanyiwa operation mara ya pili, na Mungu amemjalia hivi karibuni amepata nafuu. Mbeleni mtoto alikuwa anashikiliwa ili ndio aweze kunyonya, lakini wakati hii amepata nafuu, anaweza kushika mtoto na ananyonyesha kwa njia mzuri, na Mungu ni mzuri.
Asante sana mami. Asante sana watoto wa mami. Mmesikia ushuhuda wa watoto wa mami. Maombi ya mami inazidi kufanya kazi.
Yesu asifiwe tena watoto wa mami. Tumefurahia? Kila mtu amefurahi? Haya, vijana wa gitaa, kujeni mbele nyinyi wote. Vijana wa gitaa. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Wacha waseme kabila zao, kujeni hapa mbele. Si tumekuwa nao mwaka mzima? Si mmekuwa mkisikiza gitaa, si ndio? Hasa watu wanacheza gitaa, kujeni huku watoto wa mami. Wacha waseme penye wanatoka na walikuwa mama yao kama alikuwa tasa watatuambia.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami, mlio kutoka Bunyore Busekwe, Sibira. Mami amenisomesha, niko na degree 2 na diploma 2.
Bwana asifiwe watu wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas. Tunashukuru Mungu wa mami ametufikisha hapa. Kasi mami pia tungekuwa hapa. Nashukuru pia mami amenisomesha. Mimi mtoto wa mami Mkisa kutoka Butere. Mami amenisomesha kwa degree 2, diploma 1.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas. Mami ametusomesha, niko na degree 2, diploma 2. Na nafurahia kuwa hapa siku ya leo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas. Merry Christmas. Mwongee na nguvu mami. Nashukuru mtu Mungu wa mami kunisomesha. Mi bado naendelea na masomo, nashukuru.
Kuna watoto wengine wadogo pia pale, wale wao wanajifunza gitaa. Wako wapi watoto wadogo? Pia wakuje pia. Simamia alisema tuwafundishe gitaa, si ndio? Ndio tunakazana nao. Kuna wengine bado hawajakuja leo. Kuja, kimbia, kimbia mtoto wa mami, kimbia haraka.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Merry Christmas watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami Mganda na bado naendelea masomo. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Merry Christmas. Mimi ni mtoto wa mami kutoka branch ya Bunyore na nimekuja kujifunza gitaa. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni Mluhya kutoka shuleni na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami tena. Si mnaona kuna vijana pia wanakuja. Nyisongeni kando kidogo. Pia hao ni wacheza wa gitaa pia. Hapa mbeleni mtaanza kusikia pia gitaa zao zikilia. Waendelee au wasiendelee? So ndio hao watoto wa mami tunakazana pia nao wakuje kabisa. Kuna pia wanajifunza keyboard pia, tunazidi kuendelea. Pia kwa mashine tutawazidi kuwafundisha. Si tukue hivyo watoto wa mami. Tukimbie hapa iende, mtusaidie kukemea ikisirani.
Hawa ni watoto wetu wa gitaa, mnawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa mami mnaweza kimbia. Iende. Siku moja nitasimama kwa ukumbi Mungu aliye hai, Mungu wa Yerusalemu, tunakushukuru tena kwa wakati huu ambapo umetufikiza siku ya leo. Tunaelekea kufunga mwaka, na watoto ndio watoto wetu wa gitaa. Mungu nawaweka mkononi mwako, we mwenyewe uwaguze, we mwenyewe uwatembelee. Mungu wa mami, wape ujasiri wa kujua mema na mabaya. Sisi tunafuata tu nyayo za mami, hatuna hiyo uwezo. Hata wao wape maarifa, wape ujuzi, yale yote wanahitaji wapatie. Hata sisi tunahitaji, Mungu wa mami tupatie. Shetani ashindwe, wa kutugawanya ashindwe, wa kutarajia hii kanisa ivunjike ashindwe. Mungu wa mami tusimamie. Devina Moshi mkononi mwako. Mungu wa mami watembelee, waonyeshe mema na mabaya, shetani ashindwe. Hao ndio tuliwachiwa hapa, Mungu wa mami, na lazima tutegemea kwa kila mmoja wao. Yale yote anatamka ni siri ya nabii. Mungu wa mami tusimamie na utulinde. Hao wenzake Mungu wa mami pia waongoze, wawe na kipawa cha kuweza kutembea ndani yako. Sisi wote Mungu wa mami tushikilie, hatuna uwezo hata kidogo, hatuna mwelekeo hata kidogo. Mungu wa mami tupatie mwelekeo. Tukienda kufunga mwaka, Mungu wa mami tusimamie. Vifo vya ghafla ishindwe, vifo vya ghafla ishindwe, vifo vya kumaliza watoto washindwe. Mungu wa mami tusimamie. Linda hao watoto wetu, Mungu wa mami waguze, wapatie maarifa ile wanahitaji, wapatie, hata sisi tupatie. Mimi naomba tu kupitia kwa Mungu wa mami, nikumbuke tu na usikie maombi yangu, shetani ashindwe. Linda washiriki na utuondolee magonjwa, magonjwa ya ghafla ishindwe, vifo vya ghafla katika kanisa ishindwe, kwa kutaka kanisa yetu ivunjike washindwe. Mungu wa mami tusimamie na tulinde. Naomba hayo machache katika jina lako na jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa maisha yetu. Asante Mungu.
Nafikiri tumemaliza vizuri Krismasi. Kama hujabarikiwa ni shauri ya? Ni shauri ya? Ageukia mwenzako, mwambie hapa Yerusalemu kubarikiwa ni lazima. Kubarikiwa ni lazima. Upende usipende, utabarikiwa. Siku hivyo watoto. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Na unaweza jitakasa mtoto wa mami. Unaweza ukapiga magoti yako mtoto wa mami. Kama utamwinulia macho yako, angekuwa amekuacha. Ni huruma za Bwana zimekufikisha siku ya leo. Kitu gani kitanitenganisha? Haleluya. Kitu gani kitanitenganisha? Haleluya. Nasema. Patia Mungu wa sauti. Patia Mungu wa sauti wazee. Patia Mungu wa sauti. Haleluya. Kama si huruma za Bwana hatungefika hapa siku ya leo. Kama si rehema ya Mungu wa mami, tungekuwa tumeangamia. Tunamaliza mwaka salama. Tunamuinulia macho zetu. Shida zetu zote tunapatia Mungu wa mami. Anasema twende tukiwa na mizigo, naye ataziweka chini. Uko na mizigo ya magonjwa, ataiweka chini. Uko na kesi, ataiweka chini. Mwinulie tu macho yako Mungu wa mami.
Itanitenganisha mimi. Naimba mimi. Haleluya. Kitu gani itanitenganisha na Yesu wa mami? Hakuna kukutenganisha na Mungu wa mami. Hakuna kunitenganisha. Nasema choo yangu kuinulia, haleluya, kuinulia juu. Amina. Kabla tujafanya kitu chochote, watoto wa mami, tubu tu mtoto wa mami vile uko hivyo. Hii mwaka umetembea, lakini huruma za Bwana zilikufikisha siku ya leo. Ni rehema za Bwana zimekufikisha siku ya leo. Isipo kama ingekuwa uwepo wake Bwana, mtoto wa mami ungefika siku ya leo. Shukuru tu Mungu wa mami. Anza kushukuru tu Mungu wa mami. Ni huruma zako zimetufikisha. Tukosea, utusamehe tumetia, tusamehe Mungu wa mami, asante mataifa yetu, asante ndani mwetu, tusamehe Mungu wa mami, tusamehe Mungu wa mami, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu wa mimi wa ushindi, Mungu wa mimi unajua unatenda. Tendea watoto wa mami. Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Mungu wa mami, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Yakobo. Tunakuja mbele zako Mungu wa mami tukiomba msamaha. Baba, ni miaka 2 mami hajakuwa pamoja na sisi, lakini tunajua kwa Roho amekuwa pamoja na sisi. Alituachia Roho Mtakatifu. Yesu ulipopaa juu uliacha Roho Mtakatifu. Petero akaweza kuendeleza Injili. Mami amepaa, tena sisi tunaendeleza Injili. Injili ya Yerusalemu haitaenda chini. Injili ya Yerusalemu lazima iendelee. Wa kupinga Injili ya Yerusalemu, Yesu toa! Yesu toa! Yesu toa! Yesu toa! Yesu toa! Wa kutuandama Yesu toa! Wa kuandama washiriki, wa kupangia washiriki mapikipiki, wa kupangia washiriki majambazi, wa kupangia washiriki kuwaua. Yesu toa! Yesu wamalize! Wamalize! Yesu ng'oa! Mungu wa amani, tunakuja mbele zako. Tunajua umezaliwa siku ya leo. Tunajua unatenda jambo maishani mwetu. Tunajua unatenda jambo kwa watoto wetu. Baba, anza kutenda jambo. Kuna mama kwa hapa kwa mgonjwa. Baba mtendee. Mungu wa amani mtendee. Kuna mwingine amekosa kazi. Baba, unasema malaika aliposhuka, mwangaza ulishuka. Baba, kuna watu tuko kwenye giza. Achilia mwangaza Baba. Achilia Mungu wa mwangaza. Giza Yesu toa. Magiza Yesu toa. Kukosa kazi toa. Wakutuonea Yesu toa. Kisirani Yesu toa. Kifo kwa nyumba zetu toa. Magonjwa kwa washiriki toa. Shetani go. Riswa. Mungu wa mami, tuko hapa kama familia ya Yerusalemu. Baba, kuna familia zetu wengine wamelala vitandani, wengine wamefungwa jela, wengine wamekelewa maneno, watoto wetu wengine hawakuji hapa, wengine wameharibika huko nje. Baba, tumeona malaika. Umesema malaika akifika analeta habari njema. Unasema malaika akifika kwa nyumba zetu analeta habari njema. Wacha tuanze mwaka na habari njema. Wacha tuanze Yerusalemu na habari njema. Wacha tuanze Yerusalemu na uhai. Kifo kwa washiriki Yesu toa. Anza kukemea kifo, kemea kifo, kemea masanduku, kemea masanduku. Yesu toa! Yesu toa! Riswa! Devoshpa riswa! Devoshpa riswa! Baba, tunajua.
Unatenda jambo. Yesu anazaliwa ndani mwetu. Kuna wengine wako na magonjwa. Kitabu kinasema Yesu akiingia kwenye mioyo yetu hawezi kaa na magonjwa. Wakati Yesu aliingia kwenye sinagogi moja, aliweza kumponya mwanamke. Baba, kuna wagonjwa wako hapa. Ponya mioyo zetu. Ponya watoto wa mami. Wa kuingilia David and Moses, Yesu toa. Yesu toa. Maadui zao toa. Kifo kwao toa. Kifo kwao toa. Kifo kwa shiriki toa. Kifo kwangu toa. Shetani go. Shetani go. Baba, tunasema ni asante. Zaliwa kwa mioyo zetu, zaliwa kwa nyumba yetu, zaliwa kwa nchi yetu, zaliwa kwa familia yetu. Baba, penye tumekosea utusamehe. Tunaomba haya machache Mungu wa tukiamini katika jina lake Yesu.
Shukrani Mtakatifu wa Israeli. Nakemea shetani wa magonjwa. Magonjwa ya tumbo Yesu toa. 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 Ishindwe. Magonjwa ya tumbo Yesu toa. Magonjwa ya Yesu toa. Magonjwa ya sukari Yesu toa. Magonjwa ya TB Yesu toa. Magonjwa ya asthma Yesu toa. Shetani hawa. Ishindwe. Magonjwa ya macho Yesu toa. Magonjwa ya mgongo Yesu toa. Magonjwa ya kurogwa Yesu toa. Magonjwa ya majini Yesu toa. Majini Yesu toa. Yesu toa. Magonjwa ya shetani toa. Majini ya ishindwe. Majini ya ishindwe. Kura za majini Yesu gonganisha. Ishindwe majini. Ishindwe majini. Ishindwe mapepo. Devil has my victory. Devil has my victory. Ndio Yesu gonganisha. Na maadui Yesu gonganisha. Kifo kwetu Yesu gonganisha. Pepo Yesu choma. Ile iko Yesu toa. Tupatie amani na ushindi. Taa ya shetani Yesu zima. Taa ya shetani ndani yetu Yesu toa. Tupatie uhai ya kuangaza na kutoka kwako. Njia za shetani Yesu funga. Makufa Yesu funga. Masanduku Yesu funga. Melezo Yesu toa. Yesu choma. Shetani Yesu funga. Yetu Yesu toa. Yao Yesu kata. Yao bomoa. Roho wanguza. Washindwe. Rudishwa. Ishindwe. Kifo kwangu Yesu toa. Kifo kwa masi Yesu toa. Kifo kwa Yesu toa. Kifo kanisa yangu toa. Kwangu Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Shetani hama. Ishindwe. Maadui zetu kanyaga. Yao kanyaga. Mambo yao funga. Mambo yao bomoa. Yao bomoa. Yesu toa. Tubariki Baba na utuoshe. Jambo lolote mtu anataka Baba, tufungulie njia. Mungu apata kazi toa. Mungu mapato toa. Shika toa. Shetani hama. Shindwe. Baba, asante kwa wema wako na ushindi wako. Tumeanza nawe, tumemaliza na wewe. Tutakaze mpaka dakika ya mwisho. Naomba nikiamini kwa jina la Bwana.